Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Of course ni chaneli ambayo huwa inapenda sana kuleta what's going on, what's trending na huwa inaendana na muda wa tukio lenyewe.
Kati ya mambo. Kanisani unaenda lini?
Ni Jumapili eh?
Jumapili mwende wote kanisani. Sikia?
Sawa.
Bila Mungu hapana kitu kitaenda.
Sawa.
Tena mkakanyage na mafuta.
Sawa.
Na moko. Hii moko Mwislamu Mkristo.
Yaani mama mpaka leo hujajua mimi nani?
Kristo.
Ni mixer. Mixer. Nacheza kote kote. Hizi ndevu, ukiona hizi ndevu unaona?
Hapo. Osama.
Sasa.
Sikiliza kwa.
Sasa hivi ni kipindi cha sikukuu na watu wengi wamejikuta wakiwa kwenye familia zao wakisherehekea Christmas na mwaka mpya. Na tunajua kwamba mila nyingi especially za Uchagani huwa wanapenda kwamba Christmas au wafunge mwaka wakiwa upande ule wa Moshi. Lakini wadau wengi wamekuja DM na kutuambia kwamba tuiongelee familia ya kina Nandy, bond walionayo, mapenzi walionayo, kwa sababu familia nyingi tunazoongea hivi sasa ni dysfunctional. Yani familia kuwa na bondi ni kazi sana kuipata, na mara nyingi wakikutana huwa ni ugomvi, vita kama zote. Basi wadau DM wakatuambia kwamba hebu angalia familia ya Nandy, mapenzi ya baba ya Nandy anavyofanya kubeba watoto wake. Unaona wanavalishana suti, unaona yani wanafanya mambo kama mengi. Upande mwingine pia tumeona mama Nandy naye yuko karibu sana na watoto wake wakidansi pamoja, akiwapa ushauri wa kwenda kanisani na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo tukaanza kuangalia kwamba kuna familia nyingi sana kibongobongo ambazo ziko dysfunctional. Tunaweza tukatolea mfano wa familia ya Diamond Platnumz. Tunajua kwamba haongei na baba yake mzazi. I mean wanaongea lakini unaona kwamba they have no bond at all. Na sio Diamond Platnumz, ni wasanii wengi sana ambao hawako karibu na wazazi ama familia zao. Na tumeona wengi wamekula Christmas wakiwa tu mjini kwenye nyumba zao za kupanga na hawajaenda nyumbani ama kualika familia kusherehekea pamoja sikukuu. Na tatizo kubwa la dysfunctional family sio tu kwa upande wa Tanzania, tumeona hata juzi kati mama mzazi wa mke wa Kobe Bryant ameweza kumshtaki mwanawe wa kumzaa kwamba amlipe pesa za kulea wajukuu, kwamba kipindi huyo mama anafanya kazi zake basi huyu bibi alikuwa akilea wajukuu, kwa hiyo anataka halipwe pesa na ameenda kusue kwa pesa nyingi sana, na maloya wengi wameweza kuifuatilia hiyo kesi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana, na wewe kama mdau wa Original East Media unaweza ukatuambia ni kitu gani kinachosaidia family zisiwe na relationship nzuri? Ni kitu gani kinachosababishia family ziwe dysfunctional and zisiwe zina function vizuri? Na ni kitu gani kinachochochea bondi kubwa katika familia? Mfano mzuri ni familia ya kina Nandy. Tunajua mtu akiwa superstar basi kunakuwa kuna drama nyingi kwenye familia, lakini kwenye familia ya kina Nandy hii ni swala tofauti kabisa. Yani wale ndo bondi imekuwa kubwa, kama ni biashara wanafanya pamoja, yani kila kitu ni kusapotiana. Tunamwona mwanadada Nandy akitaka kusafiri muda wote anakuwa na dada yake, yani wao ni bondi bondi bondi. Na tumeona mpaka muda mwingine akitaka kuachia nyimbo basi baba na mama wanaenda kufanya interview kusupport. Kwa hiyo watu wengi sana wametamani hii familia na kusema kwamba hii bondi ni beyond, yani ni bondi ambayo imepita kiasi, na wengi wanatamani kuwa na familia kama hiyo. Mdau, comment down below kwa experience yako, ni kitu kipi kinachosababisha familia zisiwe na bondi kama familia ya kina Nandy? Na imekuwa ni familia ambayo ina inspire lots of people kwa sababu kupitia DM zetu za Original East Media, Mega Original East Media na The Original East Backup, wadau wengi wamekuja kutuomba kwamba especially hichi kipindi cha watu wanakutana kama familia, basi tuongelee swala zima la bondi katika familia. Kitu gani kinaua bondi katika familia na kitu gani kinaongeza bondi katika familia? Please comment down below na usuggest kwamba ni kitu kipi tuweze kuweka ama tuweze kuleta kama topic ikiweze kusaidia familia nyingi ziwe na mapenzi kama haya. Mpaka wakati mwingine, sisi the Original East Media, please hit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa story kama zote. Bye bye.